Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Hesabia haki. Ni mara ngapi umekuwa ukijitambulisha wewe? Mungu anakubariki, unaona si kwa nguvu za Mungu, ni kwa nguvu zako. Unasema bila mimi nisingefika hapa. My God, hujajua. Anasema kuna mahali pengine Yesu anazungumza kitu cha ajabu, anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Lakini kuna mahali pia anasema kwamba si mimi bali yeye aliyenituma. Kwa pamoja na kwamba alikuwa anafanya miujiza, pamoja na kwamba alikuwa anaponya watu, pamoja na kwamba alikuwa anafundisha, alielewa si yeye tu bali ni yule aliyemtuma. Walikuwepo watu wengi sana ambao wangetumwa kuja hapa. Mimi na uhakika kuna mtu angetumwa kuja hapa, watu wangepigwa viboko, lakini Yesu kwa unyenyekevu akaja kubeba dhambi zako, akaja kubeba makosa yako. Unajua kuna kipimo Mungu alipima katikati ya wale malaika aliyokuwa nao, akauliza ni mtume nani? Inawezekana kulikuwa kuna watu wengi sana ambao wangesema watumwe, lakini Yesu ndo aliyesema nitume mimi. Maana yake kuna kikao kilifanyika, akakosekana mtu wa kutumwa, lakini kulikuwepo na kijana mdogo sana ambaye alikuwa ni mdogo kuliko wengine wote, akasema nitume mimi Bwana. Mara ngapi Mungu amekuwa akikuhitaji akutumie? Ni mara ngapi Mungu amekuwa akikutuma mahali umekuwa ukitii sauti? Kuna mahali mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua anasema kiwango cha kumpenda Mungu kinapimwa na utii wako kwa Mungu. Kiwango cha kumpenda Mungu kinapimwa na utii wako kwa Mungu. Mimi statement naipenda sana kwa sababu bila utii hakuna mahali unaweza ukaenda. Bila utii hakuna kitu chochote unachoweza ukakifanya. Listen, hakuna zawadi nzuri sana ambayo unaweza ukampa mtoto. Kuna zawadi nzuri sana ambayo unaweza ukampa Mungu kama utii na upendo.